Naitwa Espoir Kakware. Hatuna nafasi ya kulala, nalalaka kwanza kumurago.
Shida tuko nayo sana ni masomo, hatujui tutasoma aye. Papa yuko kwa hopitali, mwenzangu naye yuko kwa hopitali, sijui mama atatuzia sie makaye wala apeleke kwa hopitali. Sie tunaona saa vile mwaka tena inakuwa mwaka ya ine hatutasoma.
Katika hali ya magumu na mateso ambayo inazidi kuathiri baadhi ya mayatima wapatikanao jimboni Kivu ya Kusini, DRC Congo, jijini Uvira, yatima wengi walalama kuhusiana na hali ya ugumu wa maisha, kukosa haki ya kuelimishwa shuleni kama watoto wengine, kula kwa shida, hata mahitaji mengine kwao ni vigumu kabisa kupata. Na ni hapo ndipo kitengo chetu ambacho kinasimamia masuala ya wasiojiweza kimeamua kutembelea watoto hawa yatima ili tukufahamishe pia namna wanavyoishi. Kwa hiyo mchango wetu sote ni msaada tosha kwao.
Kwa majina naitwa kwa jina ya Lea. Niko na bayatima batatu, na aba bayatima bangu naishi nabo kwa maisha ya shida sana. Hii kazi unaona niko natumika hapa ya kufula, njo nifuliane bananiletea sa vile mango niko nafula hapa ku milifra. Hii milifra ni kukula yenye batoto batakula emo hapa, sipigani masomo bado hopitali. Ingali kikula tu mangoko naona mimi natia hapa. Nifuliane bakule. Nende kumashamba nichume sombe, batoto ndo wajue gisi batakula wala basome. Kutokana na gisi mwa siku nilikuwa niko na mgonjwa wa hospitali, batoto balikala bakusoma. Aba tu bangu naishi nabo kushida sana. Fiete aende auzishe mai, ungine aende auzishe bumabenye wala logote bumajue kubarabara. Njo tuangalie gisi nitaishi na baba yatima bangu. Angalia masomo hii mwaka yote bako chini, kulala shida, ona kafasi keiba nalalaka kama tela kenyo kalishaisha. Niko tu hapa natembea tembea tu ovyo, kichwa kilisha lungula sana, sijui nitaanzia wapi kwenye watoto watasomea. Masomo inafunguliwa, siajua ni forme, siajua kae, siajua hata bike wala lipapa. Hawa watoto naishi nabo sio wa kwangu. Umoya ni wa rafiki yangu alikufaka, baba na mama. Ungine ni wa jirani. Kuona gisi baba shida yenye alikuwa nayo ana bibi, nikakamata ule mtoto wa yatima. Huyu ungine nilimulogotaka tu mubarabara, mtoto analala. Nikaona siwezi acha mtoto angaike, nikalogota mtoto nikamuleta mpaka hapa kunyumba. Mpaka gisi naishi nabo watoto, sina msaada wa kunisaidia, se njo mtu anaweza kunisaidia mpaka mie peke nipigane jasho nikatike, ndo nijue gisi au watoto watasoma wala watakula. Kutokana mie gisi nilikuwa na kaya bwana yangu, wanangu alikuwa tabani sana, mwenyewe ananisaidia kwa mayatima wenyewe nililetaka kanisaidia kupokea batoto miaka 3 ya basomi. Hivi niko najiuliza nitaanza aye juu a watoto basome. Nilishaishiwa chenye kitanisaidia. Kulala kwanza kugisi wako nalala. Bamwe niko na batandikia kamurago. Njo bajue gisi batalala. Wengine niko natandika kama tela kikalishaisha na batandikia pale watoto wanalala. Kuona tu gisi siku taendelea kesho nao wanaweza kia jisaidia mu maisha ya kesho. Kwa kweli depuis nilikamata watoto, mwana nilimkamataka na miaka 5 hivi anakuwa fie wote. Ungine nilimkamata na miaka 8 hivi na anakuwa fie wote. Ungine nilimkamata na miaka 5 kanakuwa kagarso nako kote kakuonekana. Maisha tu gisi naendelea na kuikamata ya shida sana. Na nikashukuru Mungu kuona nilipata Bwana mwenye alinipatia ile juhudi. Haiko watu wote wala haiko bwana wote mwana anaweza itika ukie naleta mayatima muingizie munyumba yake. Kutokana na maisha tuko nayo ya shida, umuletee ingine shida munyumba. Lakini namshukuru Mungu kuona Mungu alinisaidia mume wangu. Tuko naye na wale watoto tunasukumana, tukipata tunakula, tukikosa tunalala. Na nashukuru kuona gisi watangazaji wanakia kutuangalia kutokana na gisi kila mtu ataona Gisi tuko nasumbuka na watoto wa mayatima wanaweza kutujongelea, atukusisitiza sasa unaweza tusaidia na msaada wa fulani, ile yenyewe inaweza tokea kupatikana, tutapokea na tutashukuru. Na hiyo juu tulikuwa tushakata tamaa, hatuna ule msaada wa kuendelea kutusaidia. Ule utataona wa roho mwema aendelee na kutusaidia.
Kutokana na furaha ya Mama Lea, upande wake azidi kushukuru Mungu kwa ulinzi ambao anazidi kuwalinda kila leo. Ila katika malalamiko yake, aidha ombi lake, asi kwa yeyote yule anayekuwa na moyo mwema kusaidia yatima hawa kama vile yeye alivyoshikwa na moyo wa huruma na kuwahifadhi nyumbani kwake.
Ima nilikuwa funga hapa, nataka nimalize kuifunga nende iuzisha kwa juu nipate imo franga kidogo ndasaidia imo ule mdogo wangu mwenye kwa hospitali. Mimi sio mdogo wangu tunazaliwa naye. Huyu mama ndio tulogotaka hapa, mama alikuwa afula hapa. Mungu amsaidie aendelee kuishi, kwa sababu tukimkosa huyu mama hatujui hata kwa tutaelekea. Huyu mama alinilogotaka mie na akanileta hapa kwake nikaishi. Sasa hii mai nataka enda iuzisha kwa juu isaidie ule mdogo wangu mwenye ko kule kwa hospitali. Akishapona, Mungu akishamsaidia napona, tunaendelea na ingine maisha. Magumu yetuko nayo hapa, hatusomi, ni mwaka tatu yenye hatusomi. Huyu mama alikosa, mamangu tundamwita saa mama, alikosa franga kutusomesha hii miaka 3 depu papa gonjwe. Mwenzangu hivi ko muhopitali, tangu aende muhopitali mama njo anajua tutakula nini hivi. Iko afula malize kufula ende uza viazi tukie piga twende tukule. Na umu wetu kulala iko shida sana, ni chumba moya na salo umo umo papa tuko watu 7, hatujui tutalala aye. Paka matela ke tunanika hapo hivyo njo tunalala iko batu ine na mtoto mwenye tulikutana hapa, mtoto au mama mwenye nyumba, njo tunalala sie wote. Mwaka matela atuenei hata kidogo, hakuna kuenea. Mi sijui hata tutafanya hii mai nilikuwa nataka niuzishe, Mungu akisaidia ikitoka hapa baiuze. Njo tupatie mama tuone gisi atafaka atapeleka kule kwa hospitali, kama ataleta tukule, mi sijui hata gisi mama atafanya. Kusombe sombe nani jua hii hakuna hata sombe, mtu yuko aenda msombe anakosa hata sombe za kukia chuma bakie piga. Mamangu hapa iko hata kwanza apige, ajui aende wapi, aende kwa papa, aende kwa mdogo yangu. Aisha shindwa akili na muishi, maana akili na muishia ajui aende wapi, aache wapi. Na masomo hii nataanza, hatujui tutasoma ae, hakuna franga makae, hakuna franga ya biki, hakuna franga ya kutuzia ya kutulipia masomo. Shida tuko nayo sana ni masomo. Hatujui tutasoma ae. Papa yuko kwa hospitali, mwenzangu naye yuko kwa hospitali. Sijui mama atatuzia sie makaye wala apeleke kwa hospitali. Sie tunaona saa vile mwaka tena inakuwa mwaka ya 4 hatutasoma. Kila wote mwenye ko naniona hapa. Tunaomba sana tusaidie kwa juu nyie njo wazazi yetu mnabakia mwa hii dunia, sie wazazi yetu basha kufa. Mtusaidie, kila mwataniona mbele ya televizio asikie malalamiko ya kila yatima wote. Tunashukuru kwa kila mwenye ko natuona, kila mwenye ko kila fasi, na Mungu awabariki maneno yabaguse amo. Hata mtuone muingilie na roho ya huruma kukia kutusaidia. Mungu awasaidie na nyinyi huko kwenye mko. Merci, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Da Bernadette Rehema. Yeah, niko mtoto wa kwanza kutumbo ya mama yangu, njo fio wa kwanza kabisa, na tunaishi tuko mayatima, hatuna bawa kama vile mama, hatuna kabisa, na wametuacha muda mrefu sana, muda mrefu sana, na tuko watoto sana. Jiulize, mimi ndo wa kwanza. Na katika tumbo letu tumebaki watoto wa nane, tuko watoto wa nane.
Tuna wasichana watano na wanaume watatu. Kweli namshukuru Mungu kwa gisi anavyonilinda na familia yangu. Nimeshaolewa, mimi ni muolewaji na niko mama wa watoto 6 ambao mimi nimezaa, yani nakuwa mama wa watoto 14. Watoto 8 kwa mama yangu, sisi 8 na watoto 6 kwangu. Kweli ninamshukuru Mungu, ananilinda, ananisaidia kabisa. Toka nilibakia na wadogo zangu, sina ugumu zaidi wa sana wa kunisumbua. Ila matatizo haikosagi, ni ile mawazo ikisharudia, nikishaanza kumbuka wazazi na mahitaji ya wadogo zangu, wakianza hitaji hiki hiki hiki, najikuta kabisa hapo nakuwa niko nafadhaika sana. Lakini namshukuru Mungu juu alinipatia bwana mzuri, alinisaidia sana toka mamangu akufe. Ya niko nao hapa na siwezi nikabakia vile, japokuwa mume wangu alinisaidia sana. Najikuta muda fulani wadogo yangu wataweza nilomba hiki, watanilomba hiki. Najikaza kabisa, napambana na maisha, natafuta kiasi kidogo enenda fanyikiwa. Huyu akikuya nilomba kaka lipapa nimpe vya vile. Kingambo ya ugumu ya maisha yene niko naona sasa yene inatusumbua sana, yene najisikia kama nitachoka mapema, ni ngambo ya masomo, haswa wakishaumwa zaidi masomo inanisumbua sana. Jiulize hao watoto wote nilibakiana nao, maana vitu vinakuwa nguvu sana sana sana, najikuta ni vigumu. Huyu ananilomba makuta, walitulomba hiki, mwingine dada banatuambia hiki kumasomo, huyu anakia maana njoo niko najikuta nikishaingia mwangu mchumba nasikia kabisa nachanganyikiwa. Masomo zaidi inanisumbua kabisa kwa watoto. Ikiwa kunaweza kuwa wenye mioyo wenye kusaidia mayatima watusaidie na si japokuwa tunakula tunavala, lakini kuna mambo ni magumu sana yanatutatiza. Masomo ni kitu kigumu sana. Magonjwa yapo kabisa, lakini sio zaidi juu mtu aumwagi kila siku. Ipo siku ataumwa, utapata hizo franga za kununua dawa. Na siku yenyewe hauna, Mungu yeye peke atashughulika. Basi njo nilikuwa napenda na mimi niambie wenzetu wenye kuwa na mioyo mizuri ya kutusaidia, ikiwa uko hapo mama, baba, dada vile vile, mwenye kuwa na roho ya imani, jamani, mtusaidie, tunateseka sana. Sie mayatima tunateseka. Au swamie niko kwetu, niko mtoto wa kwanza, maana njo nateseka sana. Maki vya batoto yangu, vya badogo yangu, najikuta manake hapana. Ila namshukuru Mungu juu wenyewe tena wanaendelea kunifariji, nikiwaona vile nasikia tu niko tu bien, narizika. Mtusaidie bandugu, mwenye kuwa na kidogo atusaidie. Sie kabisa tunateseka mayatima, tunateseka sana sana, mawazo inakuwa mengi. Nashukuru sana kumwenye atanisikia, ukiwa na ile kidogo usinioni hivi ndugu yangu, tunateseka, utusaidie. Asante, nashukuru bayama, nashukuru kabisa. Pa mnavyoniona gisi niko na mboga zangu, hii ndo maisha mimi nafanya. Najikuta kujisaidiza kwa hii, nikionyesha wadogo yangu tufanye hiki tufanye hiki, nabo wananisaidia kabisa, tunasaidizana kimaisha. Tunachoma nyama zingine tunatembeza, napatia huyu huyu huyu, mtembeze tembeze, huyu anakuwa na resulta yake ya hivi, mwingine anakuwa na ingine yake, najikutanisha. Nasikia furaha kuona wadogo yangu hawanipingi mwa hilo, hawanipingi kabisa. Ndo maisha yangu, nyama kuchoma nyama kabisa. Mimi mchomaji mzuri sana, ukipenda nyama yangu ukikula utaipenda sana. Na wadogo zangu kabisa wananisikia, kwa hiyo wanatembeza vizuri, wananiletea hela vizuri. Pia siwezi kosa kurudisha shukurani kwa mume wangu. Kiukweli mume wangu amenisaidia kiasi kikubwa sana. Sisi ni watoto wa yatima kabisa kwa baba kama vile mama, hatuna mama, hatuna baba. Na ningependa kusema shukurani kabisa kwa familia yangu ambayo tumbo yangu nimezaa watoto. Toka nilikamata wadogo zangu, kiukweli watoto wangu wamechukulia wadogo zangu kama wa ndugu zao. Yani hakuna hata seme njoo aka walinyanyasa wenzao.
Hata familia ya kwao na mume wangu vile vile, yani wanatuchukulia vizuri sana ya kabisa, tuko bien, siasikia hata matetezi huyu anasema wanatulea vizuri, na wadogo zangu nao pia ni watoto wazuri juu wanachapa kazi kabisa. Ni watoto nikiwatuma sitasikia haka make, watoto nao wanajikamata mzuri. Ile ndo furaha niko nayo sana kwa nyumba yangu, kuona gisi ananiselektione na hii familia Kavambi na tunaishi kwa usalama. Tena ningisema wadogo zangu nawashukuru sana juu kiukweli sio watoto wakaidi, wananisikiliza sana, ni watoto wananisikia ya, najikuta niko na furaha kubwa sana. Asante sana, nashukuru.
Ikiwa tumefuata namna ambavyo Bernadette amezungumzia hali halisi wanavyoishi nyumbani kwao, hatukuishia hapo. Tulitamani haswa kujua maisha ya wadogo zake huku wakiwa kama yatima na yeye akiwa kama msimamizi wao. Tumsikilize mdogo wake alivyoongea.
Menjo Franke Kongobele, niko yatima wa baba na mama. Kwa hapa hivi kwa dada yetu tunapoishi, naomba kwa tunapoishi ndio fasi kwa dada yetu anazidi kutuhifadhi, na sie kinatutatiza ndani ya jamaa yetu ni masomo tu. Masomo ndiyo inayotatiza. Basi makaya hatuna na masomo hivi naenda funguliwa mwaka mbili hatusomi, si hatujui nani watatusaidia tupate masomo, tumalize masomo hatujui. Dada yetu akitutuma na kazi ndio, dada yetu akishituma na kazi ndio tunapata ya kukula. Dada yetu akihangaika hivi ndio tunapata ya kukula, na sisi tunaomba mtu wowote mwenye na roho mzuri azidi kutusaidia, azidi kutuangalia sisi. Mwe mnayotusikia ndio wa baba yetu wa ndugu yetu tunaowategemea mwe, na mzidi kuwa na roho mzuri, mzidi kutusaidia sana na masomo na kila kitu, na shida ya chakula na hivi makae ndio shida. Hatujui nama matatizo makae mwaka vya kusoma soma ya vile vile tu, maisha yako nguvu sana, na tunaomba mzidi kutusaidia, mzidi tuko chini ya miguu yenu, mzidi kutusaidia sana sana sana. Maisha yako nguvu sana. Tujika dada yetu atazidi kutuweza sisi watoto yatima, yepeke na yepeke tu ndio mkubwa wa familia yetu, hakuna mwingine mwaiko natusaidia kama sio yeye. Yeye ndio yuwatusaidia sana dada yetu, na tunaomba vile vile maana tuangalia kupitia hii TV, uzidi kutukumbuka, kuna roho mzuri, tutumie hata franga tuendeleshe na masomo wala chakula. Shida yote inayo tutaka, shida yote inayo iko ndani ya jamaa yetu ni masomo na chakula na manguo, mavazi na vitu wengine wengine tu. Shida iko mingi sana. Tunaomba tupate hata mtu matao tusaidie masomo yetu. Masomo ndio iko shida sana maisha yetu. Vile vile tunaomba mtu mwanaye tuangalia ma TV azidi kutukumbuka na sie, hata kidogo kidogo anapata atutumie tusome na sie.
Mimi naitwa Zabibu Fatuma, ninaishi Avenue du Marché, Avenue ya Soko. Mimi ndo mama yake Espoir, ninaishi naye depo babake alikufaka, aliniacha na Espoir wa miezi 2. Niko nashukuru Mungu gisi niko naye. Akigonjwa niko nakaribia kuzimia kabisa, tension iko nanibana. Lakini niko naendelea kumwangalia, niko naenda na chuma sombe, naenda naiba sombe, njoo mtoto nijue mlisha. Na ndio kisi Espoir naishi nayo maisha ya tabu sana. Naishi maisha ya tabu sana. Kuona Espoir kosa niko namwangalia machozi inatoka, niko nalia sana kuona nyumba tu kwemo ni ya kupanga, hatuna kitu chochote kile. Kabla siyaiba sombe mtoto atakula. Hivi niko nalala na ikala, niko na mawazo nyumba ya watu. Hivi kwa sema tutoke kaa tutaenda wapi na Espoir sijui. Hivi niko na shida, hakuna hata kunisaidia mfamilia yabo. Depo babake aliniacha naye na miezi 2 mpaka hivi kisa Espoir anakuwa na miaka 9, hakuna hata mtu wa kunisaidia. Hivi niko nalala nalia sana. Hivi kwa sema Mungu, mtoto anaikala bila kusoma ataishi aye? Kuona yatima ikale bila kusoma, nani mwatanisaidia Mungu? Niko nashinda nalia, nalala nalia. Hivi niko nakamatiwa na tension ya Espoir. Niko naangalia nasema kufisha Bwana ni shida kabisa. Kumbe kufisha Bwana ni hivi tulikuwa tunavisikiaka mbele, kumbe biko shida. Hivi niko na magumu ya Espoir. Hivi natoka kuzisha tusombe saa hii. Hivi batoto wa Espoir hayakula.
Hivi niko na shida sana, niko na waza vya mingi sana. Busombe nilibeba tukakutanisha mamboga ziko msoko, hakuna wa kuziuza. Hivi sombe tuliacha tunatupa. Hivi niliuzisha tu mili fra. Niko na waza mili fra, Espoir atakula nini? Nifanye nini? Mungu liniumbia nini hapa chini ya jua? Ningekufa basi na bwana yangu nisione hii magumu ya Espoir. Naona mtoto wangu anajikunja, alikuwa na niko nanoka na benzake, niko nasikia sababu uchungu, niko naangalia mtoto wangu. Mungu mfanye tungepata hata kunisaidia kwa hiyo Espoir asome basi. Mtoto wangu hakuna hata lolote lile, sina hata chakula, hata kitu hata kimoja, na mavazi sina. Espoir hana hata kitu, na mimi niko tu migulu chini, sina hata lolote lile. Hivi natoka kuzisha tusombe, tunaacha tunatupa huko. Niko nawaza mtoto wangu anaikala bila kusoma, hivi niko nalala nalia, na maana yake siko nalala. Hivi niko nalala na ikala, ndaweza kupata wa kunisaidia basi asome, watusaidie hata na yeye kukuwa nalipa manyumba na manguo, tutaweza shukuru sana. Huyo mtu hatujui kama tutaweza mfanya aje, hatujui. Baba yake tuliishi naye mzuri kabisa, lakini kifo kyake kilikiaka ni ghafla tu, tunalala. Babake Espoir akakata roho usiku, na alikuwa mzima. Babake Espoir alikuwa anaangalia Espoir sasa angali mdogo, jua aliniacha naye na miezi 2, nilikuwa mtoto alikuwa yatoka hata nje. Babake usiku saa 9 babake akakata roho. Babake akuugua hata tujui wenyewe bilimuwaka, hatujui. Mpaka hivi mtu kona ikala siyapata jibu. Niliona kuikala na wengine mwanaume, omwe niikale tu nilee mtoto wangu, niona naenda na chuma bo busombe. Naona nikiolewa niko na mtoto wangu. Huyo wengine bwana kata nikamatia Espoir mzuri, ndio maana naona nimulee tu niikale. Naishi tu na mtoto wangu tu Espoir, ndaikala tu kungoela kufana Espoir, sitaikala na wengine mtu. Baba mama, naona mimi sina uwezo. Baba mama wa kunisaidia wanisaidie, wanaona mimi sina uwezo hata wa kukomalisha huyu yatima. Baba na mama mwenye na roho ya upendo anisaidie kabisa, asaidie na mayatima zingine zote, yatima ziko mingi. Mwenye na roho ya upendo, baba wala mama, mtusaidie sana yatima, kwa kuzilea ni shida. Kona lala na waza roho iko na karibia kukufa juu ya yatima. Sina lingine la kuongeza, lote hilo hilo.
Jina langu Espoir Kakware, naishi mimi na mamangu. Babangu ameshafariki na mimi ninaona mtandao tusaidia masomo na shakoshi, makae, vilato, mapike na makai. Mungu awabariki wale watatusaidia. Asante.
Imani yetu ni kwamba umenufaika na mengi, mtazamaji wetu wa AC Company TV. Familia hii ya kwao na Espoir ilikuwa ni familia ya mwisho kabisa sisi kutembelea kwa siku ya leo. Basi ikiwa umeguswa na lolote chochote, ikiwa ni kimawazo, kipesa, kwa mchango wowote ule, yatima wanakuhitaji sehemu kokote pale wanapopatikana ulimwenguni mzima. Sisi ni AC Company TV, chaguo la wengi, na ikiwa una msaada wako tosha kabisa, unaweza ukatizama namba zetu za simu ziko hapo chini. Mimi ni Aline Francine Mwendelwa, tukutane katika ripoti nyingine itakayofuata.